Bwana Yesu asifiwe. Asante Pasta kwa nafasi hii. Nashukuru kwa kunikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe kwa kufika siku ya leo. Hongera sana. Somo linasema umuhimu wa kushukuru.
Amen.
Nini?
Umuhimu wa kushukuru.
Wiki iliyopita tulijifunza nini? Wiki iliyopita tulijifunza ulimi, si ndio hivyo? Tulijifunza kazi za ulimi. Tukapata kuelewa kuwa kazi ya ulimi, moja ya kazi ya ulimi ni
Kutamka baraka.
Kutamka baraka. Kazi ya kinywa. Tukajifunza kazi ya kinywa sio kunena umbea, kunena hila, si ndio hivyo? Tukaona kazi ya kinywa ni kumwimbia Bwana, ni kutamka matendo makuu ya Mungu, ni kumtukuza Bwana, ni kumsifu Bwana, ni kushukuru kila muda uadilifu wake Bwana, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutaangalia umuhimu wa kushukuru. Amen.
Amen.
Umuhimu wa kushukuru. Naam, karibu.
Asante kwa kunipa nafasi hii.
Naam.
Nitajibu kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyoniongoza.
Naam.
Inatupasa kushukuru kwa sababu kuna umuhimu mkubwa wa kushukuru.
Naam. Naam.
Kwa maana unaposhukuru jambo kwa mtu yeyote, kwanza inaonyesha utii, na inampa hamu yule mtu kuonyesha kwamba ile jambo kweli ulikuwa na shida nalo na umelipata, kwa maana imekuwa jambo muhimu sana. Kwa hiyo itakusaidia yeye kufahamu kwamba huyu mtu kumbe ni anafaa kusaidiwa, kwamba itampa hamu ya siku nyingine kukusaidia tena kama vile ukiwa na shida.
Amen.
Tofauti na ukapewa jambo kitu kwa mtu kwa maisha ya kawaida, kwa maisha ya kimwili au kwa Mungu, alafu usishukuru. Inakuwa shida. Kwa mfano, unaweza sasa hivi mtu anaweza kupiga simu, bana nisaidie vocha shilingi 500, si ndio?
Naam. Naam, naam, naam.
Unaweza ukatumiwa vocha shilingi 500 ili kuonyesha kwamba yule aliyekutumia vocha, wewe vocha umeipata.
Naam. Naam.
Lazima ushukuru. Ukikaa kimya, yani hata yule atakuwa haelewi kwamba vocha kweli yule nimemtumia, je, ameipata?
Ameipata?
Na kama ameipata, mbona aniambie kwamba nimeipata na asante? Umeona?
Naam, naam.
Kwa hiyo siku nyingine utashindwa hata kumuomba tena.
Upati tena.
Na hata ukimuomba, yani nafikiri huwezi kupata tena, kwa sababu huyu atajua sasa huyu mtu sio muungwana.
Naam. Naam.
Kwa maana kushukuru inatusaidia tupate siku nyingine.
Naam. Huyu anasema kushukuru inamshawishi yule aliyekupa akupatie siku nyingine, si ndio hivyo? Haleluya. Mwingine kama kwani kuna mtu hajui umuhimu wake? Kwani wago unasema asante nashukuru? Muda mwingine unaweza ukampelekea na zawadi kabisa, asante. Ah, hapana, chukua tu. Ah, nakuletea hii ni ya shukrani. Kwa nini? Kwa nini? Haleluya. Ni kwa nini? Au ndo imemalizwa kusema? Ni kwa nini ni muhimu kushukuru? Nitakutajia sababu chache, lakini changanya na iliyokaziwa hapo na mtumishi. Amina. Kwa sababu zipo nyingi sana sababu za kwa nini ni muhimu kushukuru, hasa mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Kwa nini kumshukuru ni muhimu kumshukuru Mungu? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kuthibitisha kwamba yeye ndiye chanzo. Amen.
Amen.
Ni kuthibitisha kwamba yeye ndiye nini?
Chanzo.
Ndiye chanzo. Chanzo cha nini? Kuna mtu ananiuliza hilo swali? Chanzo cha nini? Kuna mtu aelewi? Unapomshukuru Mungu ni kuthibitisha kwamba yeye ndiye nini?
Chanzo.
Wewe uelewi chanzo cha nini? Aha. Chanzo cha nini? Aha. Kwani umeamka hapo, chanzo ni nani?
Mungu.
Uhai huu ulionao chanzo.
Haleluya.
Amen.
Naomba akusaidie sana Roho Mtakatifu kukumbusha haya. Haleluya.
Amen.
Yaani ni uthibitisho wa kwamba yeye ndiye chanzo cha kila kitu ulichokipata.
Cha. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu, yani unaposhukuru, yani unathibitisha kwamba yeye ndiyo chanzo, na sio kwa ujanja wangu, na sio kwa akili zangu, na sio kwa miungu mingine, labda na sio kwa usha. Yeye ndiye chanzo. Hata kama kuna mtu amekuja kwako ndo akupa support hiyo. Haleluya. Akupa msaada huo. No, no. Ni yeye Mungu aliyewainua. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye nini?
Chanzo.
Namba 2 ni kichochezi cha neema. Ni nini?
Kichochezi.
Ni kichochezi cha neema. Kwa sababu gani tunashukuru? Kwa kuonyesha shukrani ni kichochezi cha neema. Haleluya.
Amen.
Kama alivyosema mtumishi hapo, yaani unamshawishi kupata zaidi, uongezeke. Yaani kadri unavyomshukuru Mungu ndivyo unavyo, yani Mungu anashawishika uongezeke, unapata zaidi. Haleluya.
Amen.
Yaani unapata zaidi upendeleo, upendeleo. Yaani ukishukuru, kuna msemo mmoja hivi wa kawaida tu anasema kwamba ukishukuru unaomba tena, si ndio hivyo? Yaani ni ishara ya kwamba unaomba tena. Haleluya.
Amen.
Usiposhukuru,
Hautaki tena.
yaani kwamba sitaki tena aendelee kunipa. Haleluya. Kwa hiyo unaposhukuru ni ishara mojawapo, yani ni kichochezi mojawapo cha kumshawishi, yani uongezewe. Haleluya.
Amen.
Yani upewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari ule wa 15.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Naam. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake.
Alirudi kwa sauti kuu akaanguka miguuni pake nani? Yesu. Amen.
Amen.
Akaanguka miguuni pake akashukuru.
Alafu akasemaje? Akashukuru.
Naye alikuwa Msamaria.
Naye alikuwa nani? Hadi mstari wa 19.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Naam.
Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Naam.
Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa.
Naam. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu akauliza kwamba wale kenda wako, wale tisa wako wapi? Hawakutakaswa 10? Wale tisa wako wapi?
Amen.
Mbona amekuja mmoja tu kushukuru?
Amen.
Mungu anauliza, sikuwaamsha wote kanisani pale? Mbona wapo watano tu walokuja ibadani na kusema asante Mungu kwa uhai wako?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia, jamani, sikuwabariki kanisa lote, mbona ni wawili tu wanaotoa sadaka ya shukrani?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imefanya, imemwokoa. Je, wale hawakuokolewa?
Waliokolewa.
Waliponywa lakini hawakuokolewa. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie ulielewe vizuri hilo, na Roho Mtakatifu alipangilie vizuri kichwani kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliponywa lakini hawakuokolewa. Imani yako imekuokoa. Ina maana yule ndiye aliyeokoka. Wale
Hawakuokolewa.
yani waliponywa tu lakini bado hawajaokoka. Kuna uwezekano baadaye Yakija magonjwa lazima yawapige kwa sababu hawana ile kinga. Amen?
Amen.
Kwa sababu hawana ile protector ya Yesu.
Amen.
Lakini yule akamwambia imani yako imekuokoa. Baadaye atapita pita kwenye majaribu, hakitamgusa kitu. Amen.
Amen.
Angalia, yule aliyerudi kushukuru alipata zaidi.
Amen.
Wale walipata uponyaji tu, aliyerudi kushukuru alipata na mengine, akapata na ziada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kichochezi cha nini? Na nisomee kitabu kimoja hiki cha Yohana 6 mstari wa 5 hadi wa 11.
Tasoma.
Nisomee tu mstari wa 11 kwa sababu ni habari ambayo inajulikana, kila mmoja anaijua. We andika 5 hadi 11, lakini somee mstari mmoja tu wa 11.
Yohana 6 mstari wa 11.
Naam.
Neno la Bwana linasema.
Naam.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika.
Naam.
Wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Naam. Haleluya.
Amen.
Ni habari ya Yesu alipokuwa anawalisha watu elfu ngapi? 5,000. Amen.
Amen.
Wanafunzi wake wakamletea, tuna mikate mingapi? Na samaki. Haleluya. Yesu akawaambia leteni. Tena ukianza huko nyuma utakutana na maongezi kati ya Yesu na Filipo. Akamwambia, alipoona umati mkubwa unakuja, Yesu akamwambia Filipo, unaona watu wale, je, kuna tupate wapi hela tunaweza kuwalisha umati wote huo? Haleluya.
Amen.
Filipo akamwambia hata kama pesa kiasi fulani haiwezi katosha watu wengi sana. Haleluya.
Amen.
Mwanafunzi mwingine ndo akasema kwamba kuna mtoto hapa ana mikate mitano. Amen.
Amen.
Mitano au saba?
Mitano.
Na samaki wangapi? Yesu akamwambia walete hapa. Ndipo alipochukua akashukuru, akafanyeje? Akashukuru. Haleluya.
Amen.
Akashukuru. Yaani ni funzo kubwa sana. Tatizo lako wewe unasubiri ushukuru makubwa, si ndio hivyo? Unasubiri ushukuru kwamba nipate kikubwa ndipo nishukuru. Amen.
Amen.
Lakini Yesu alichukua wale wale wachache akasema, akashukuru. Tuendelee. Namba 3 ni ishara ya unyenyekevu. Ni ishara ya nini? Unyenyekevu. Na kutokushukuru ni nini? Kutokushukuru ni kiburi. Ni nini? Kiburi. Hujawahi kumwona mtoto umempa, yani wengine wote asante asante, wewe mbona ushukuru? Kimekaa tu hivi. Mwisho wa siku unasema kiburi, unajua? Kiburi sana. Hasemi asante, siku nyingine simpi. Amen.
Amen.
Na kiburi kinaelekea kwenye kufa, kifo. Yaani ukiwa na kiburi tu tayari unaelekea kwenye mauti.
Amen.
Ukiwa na kiburi tu. Sasa kwenye kiburi kuna sio kiburi tu cha pesa au kiburi cha madaraka, kuna kiburi cha kiroho. Amen.
Amen.
Kwamba mtu anakuwa anaonekana yeye ni bora, mtu wa kiroho sana kuliko wengine.
Amen.
Kiburi cha kiroho kwamba yeye ndio anaonekana na kuna stori moja ambayo akafika akaanza kuomba kwamba Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi sio kama huyo mtoza ushuru, mwizi, ana mizambi kibao, lakini mimi sipo kama hivyo. Hicho ni kiburi. Haleluya.
Amen.
Kiburi cha sasa unapoomba kwamba nashukuru Mungu mimi ni kwa upendeleo sijui nini umenipendelea, sio kama unajaribishia na mwingine. Hayupo kiroho, hayuko. Haleluya.
Amen.
Mimi si ni mwimbaji mzuri, mimi si ni mwombaji mzuri kuliko yule. Yule hata aombi vizuri. No, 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 no. Hicho ni kiburi. Na hicho kiburi usipokikomesha kinakuelekeza kwenye mauti. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Namba 4, kushukuru kunamfanya mtu aishi chini ya mbingu zilizofunguka, zilizo wazi. Amen.
Amen.
Kunamfanya mtu aishi katika nini?
Mbingu zilizofunguka.
Na kutokushukuru ni kumfanya mtu aishi katika mbingu zilizo. Namba 5, anayetoa shukrani waga hapungukiwi. Anayeshukuru hapungukiwi. Amen.
Amen.
Kwa nini muhimu kushukuru? Ni kwa sababu anayeshukuru hapungukiwi.
Amen.
Hautopungukiwa. Amen.
Amen.
Namba 6, kushukuru kuna imarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Amen. Kushukuru kuna imarisha uhusiano wako na nani?
Roho Mtakatifu.
Na kutokushukuru kuna nini? Kuna mhuzunisha Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Unamhuzunisha. Sasa unapomhuzunisha unategemea nini? Haleluya.
Amen.
Sasa tukianza kuziolozesha hapa sababu ni nyingi sana. Naomba tuishie hapo, tuangalie sehemu nyingine ambayo inasema kushukuru kunaambatana na sababu. Amen.
Amen.
Kunaambatana na nini?
Sababu.
Unaweza ukashukuru tu jamani, ukafika tu hapo kwa mchungaji hapo, nashukuru. Nashukuru kwa nini? Atakuuliza kwa lipi? Si ndio hivyo? Nashukuru. Au unampigia simu, I say Mr. Maimba, nashukuru bwana. Na wewe unaitikia asante pia. Lazima uulize kwamba kwa nini unashukuru, kwa lipi? Amen.
Amen.
Lazima useme kwamba asante kwa lipi, kunaambatana na sababu. Kwa unashukuru. Amen. Lazima uwe na sababu. Sasa katika sababu hapo kuna mtu ambaye anaweza akaja mbele za Mungu akamshukuru Mungu bila sababu? Hakuna. Kila mtu ana sababu. Na nakwambia kama upo hai usije ukajidanganya kwamba huna sababu ya kumshukuru Mungu hata kama hujapata kile unachokiomba. Amen.
Amen.
Hata huo uhai tu lazima ufike hapa useme na kushukuru Mungu. Naomba unisomee kitabu cha Efeso 5:18 hadi 20.
Waefeso.
Kuna kitu anatueleza Paulo.
Waefeso. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Naam, msilewe kwa mvinyo. Anaanza kuorodhesha baadhi ya vitu.
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu,
Naam. Huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Kwa nini?
Mambo yote.
Kwa nini?
Mambo yote.
Naomba Mungu akusaidie. Na kumshukuru Baba Mungu kwa mambo mangapi?
Yote.
Kuna mtu waga anashukuru mazuri tu. Haleluya.
Amen.
Mbele za Mungu haushukuru mazuri tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda umefanywa mabaya, unafika pale unatoa sadaka ya shukrani. Haleluya.
Amen.
Najua ni chungu. Haleluya.
Amen.
Ni chungu, lakini naomba taratibu tu tuimeze, si ndio hivyo?
Amen.
Paulo anatuambia
yote.
Yote. Haleluya. Luka 16:10 nisomee.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Stop. Aliye mwaminifu katika lile dogo huwa mwaminifu. Sasa mtu anayeshukuru dogo, hata lile kubwa atapata, atashukuru, si ndio hivyo?
Amen.
Kama mtu ameweza kushukuru dogo, hata lile kubwa akipewa atashukuru. Amen.
Amen.
Kama anashukuru kwamba hata kama jambo lolote Atashukuru hata baadaye akipewa jambo jema zuri, atashukuru. Kama unaona kilio tu kwenye yale matatizo uliyopata, hushukuru. Hautoi hata sadaka ya shukrani kwamba Mungu, jana nimeibiwa simu yangu, leo napeleka sadaka ya shukrani. Shukuru kwa mambo mangapi? Kubwa au dogo, baya au zuri, shukuru yote. Amen.
Amen.
Shukuru. Aina ya kushukuru. Kushukuru kwa kutoa sadaka. Aina ya kwanza ni kushukuru kwa kutoa sadaka, au niseme tu ni aina moja tu ambayo inatakiwa ijumuishwe na yote. Unashukuru kwa kutoa sadaka, kwa kuimba. Amen. Kumwimbia, kucheza kwa pamoja. Kwa hiyo kushukuru kunaambatana na kutoa dhabihu. Amen. Unatoa dhabihu, so unashukuru tu asante. Kunaambatana kushukuru kule kwenye nguvu, kunaambatana kwa kunini? Huko ndo kushukuru kunakotakiwa. Sio unashukuru tu asante. Unashukuru kwa kuambatanisha nini? Dhabihu. Amen. Kitabu cha Yona sura ile ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Amen.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala tusilipize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Naam. Aha. Aha. Eh. Mhm. Mhm. Mm. Naam. Naam. Mhm.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Mm. Ehe. Mhm. Mm. Naam.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno,
Wakamwogopa nani?
Bwana.
Aha.
wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Wakamtolea Bwana nini?
Sadaka.
Yaani wakamshukuru kwa kuwa amewaokoa na wakamtolea nini?
Sadaka.
Hiyo ni habari ya Yona. Yona alipoingia katika ile meli ikaanza kuleta mawimbi. Haleluya, upepo mkali, dhoruba, karibia meli inataka kuangamia. Watu wakaanza kutupa mali zao kutoka katika meli ile. Hapo Biblia inasema wakamlilia sana Mungu, si ndio hivyo?
Amen.
Walipomlilia na Yona amewaambia ni mimi tatizo, nitupieni humo. Wakamlilia na kumsihi Mungu, Bwana usitutie katika hatia ya damu hii. Amen.
Amen.
Baadaye walipomtupia ikatulia bahari. Wale watu wakaenda kumtolea nini? Dhabihu. Dhabihu za nini? Za shukrani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba unisomee na Zaburi ya 50 mstari wa 23.
Atoaye dhabihu za kushukuru.
Atoae nini?
Dhabihu za kushukuru.
Atoae nini? Naomba tuende, kuna mtu aelewe dhabihu. Atoae nini?
Dhabihu za kushukuru.
Atoae sadaka za nini?
Kushukuru.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ndiye anayenitukuza.
Ndiye anaye nini? Atoae sadaka za kushukuru ndiye anaye kushukuru kunaambatanisha na matoleo, sadaka. Amen. Dhabihu, toa sadaka ya shukrani, sio tu kusema asante Mungu. Atoae Mungu yeye mwenyewe amesema atoae sadaka za kushukuru ndiye anayenitukuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana Biblia? Naomba fungua kitabu cha Zaburi ya 136. Naomba tuisome kwa pamoja. Naomba tuisome kwa pamoja. Moja, moja, mbili, twende.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa
ni mwema,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa maana fadhili zake ni za nini?
Milele.
Aha.
Mungu wa miungu,
Mshukuruni Mungu wa miungu,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mhm.
Mshukuruni Bwana wa mabwana,
Aha. Kwa maana
fadhili zake ni za milele.
Aha.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Naam, endelea.
Yeye alifanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Naam.
Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Naam.
Yeye alifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Naam.
Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Ehe.
Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Endelea.
Yeye aliwapiga Wamisri, kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Aha. Aha.
Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Endelea.
Mkono hodari wa mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Endelea.
Akamwangusha Farao na jeshi lake bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Naam.
Yeye aliwaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Yeye aliwapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Endelea.
Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Endelea.
Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe.
Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea. Naam.
Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Endelea.
Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Naam.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Endelea.
Shukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hana sababu ya kushukuru hapa.
Amen.
Kuna mtu hana sababu? Ameorodhesha hapo, mwandishi wa Zaburi ameorodhesha yani sababu nyingi ambazo unapaswa hata kushukuru. Amen. Kwa maana fadhili zake ni za nini?
Milele.
Akawaangusha jeshi la Farao, kwa maana akawatoa yani kuna muda lazima yani sababu huwezi ukakosa. Amen.
Amen.
Akaniamsha asubuhi. Ah, Mungu asante kwa maana fadhili zako ukanifikisha kanisani, kwa maana ukanifanya kwenye biashara yangu nikakua, kwa maana nimepata hasara kwenye biashara, kwa maana fadhili
Za milele. Fadhili zake ni za milele. Zake ni za milele. Zake ni za milele.
Mbona unahitaji kwa kusitasita? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana. Asanteni.